Mr. Right, kabla hatujakwenda kuhesabu, ulisema pia ni modo, si ndio? Hebu tupe hapa nani styles.
Staili zile za kimodo. Tukuone.
Pengine ndo unaonyesha.
Tajiri. Hapana. Mali hapana. Mbona kama anasukumwa?
Eh?
Mbona kama Galabia anasukumwa?
Labda viatu.
Kama anasukuma. Unasemaje?
Labda viatu.
Huyu unasemaje?
Hamna bro.
Hajui kutembea.
Hapa sijatoka kimodo.
Hajui kutembea. Ah, modo za watembea hivyo.
Hawatembei.
Modo wa kiume.
Hawatembei.
Sijatoka kimodo.
Sasa mimi naweza nikajitahidi. Pigani makofi basi kwangu eh.
Hauna. Unajua, oya, ushawahi kubanwa na haja kubwa. Alafu
Galabi, nimejaribu.
uko na watu.
Sio kitu ambacho ninacho, ila naona kwa watu wanapofanya. Kwa hiyo nimejaribu. Nipige hata moyo ndugu yangu. Unanishinikiza kama shinikizo la damu. Nini? Sasa jiulize, waambie wanangu, mimi na yeye nani amejitahidi? Au sivyo wanangu?
Aya, pigeni makofi kumbuka basi bro. Kwa hiyo kuna umodo jamaa aache, achana na hizo habari au? Achana.
Yaani mimi namwambia ukweli. Yaani damu yangu kwa mauzo tu. Sema mauzo, mimi sinajua, mimi si mgoje kwa kitu Galabi. Mimi na marafiki wengi wa kike. Unaona vizuri. Alafu marafiki zangu mimi wa kike wengi wanawake ambao masingle mother. Kwa hiyo nikikaaga nao wananiambia choice zao ni nini. Sasa hivi asilimia kubwa sana wanawake wanapenda wanaume wenye muonekano. Yaani anataka mwanaume mwenye muonekano, mwanaume mwenye. Sasa zamani mimi kipindi nilikuwa dalali wa watu, viwanja, mashamba, magari, magodauni, unaona vizuri. Huyu kwenye ile kazi yangu alikuwa ananisaidia sana. Labda ashindwe kuhimili huko ndani, unaona unapokwenda wenyewe, lakini kwa hapa nje tu kwenye show za nje tu hivi za kutembea, kukaa sehemu, kula nini, yaani mwanangu angekuwa mimi vitu vingi sana ananisolve.
Hawanaga kitu hao.
Huyu kamruhusu nani aongee huyu?
Nani unaongea? Johari?
Alafu ngoja nikwambie kitu. Sio anaga kitu. Vitu anavyo, sema labda vinapishana na wewe.
Kwa kweli.
Haviendani.
Haviendani.
Compatibility.
Yes.
Haviendani.
Havipo compatible. Anyway, profile yake tumesikia tatu, ya pili na ya mwisho, 3 2
1.
Moja. Asubutu.
Johari, haya ongea. Haya sema sasa.
Kwanza mimi jamani, mwanaume akiwa kila akiongea. No.
Ndio alikuwa anafanya hivyo jamani.
Akiongea.
Haya Johari wewe.
Ila ujohari. Wewe ndo maana uko single, wewe nishajua wewe.
No, yani diarrhea. Tuongee serious.
Daalia.
Okay, mimi nimekuja hapa kutafuta mwanaume ambaye nitakuwa naye kwenye maisha. Mwanaume ona akiongea. Na mimi nifanyeje?
Kaongea hivyo kaka watu.
Fanya hivyo bwana. Wakati anamuita Hawa. Eti Zai, wewe unasemaje? Mbona hujamwashia taa Mr. Right? Wewe unaonekana binti mpole na yule mngeendana vizuri tu. Mbona hujamwashia taa? Hata ya uongo.
Sio mambo yangu.
Mambo yako ni nini?
Nataka mtu fulani hivi ambaye amepoa. Yeye kachangamka kidogo.
Hapo sasa anapoaje?
Walikuja walopoa hapa huyu dada akakaki.
Anapoaje mtu unampooza kama mtu kapata stroke, unapoaje kati mtu bado mzima?
Eti jamani.
Tracy.
Huyu ndo anaharibu kabisa Galabi, hata usimpe nafasi.
Acha nimsikie Tracy, sijamsikia. Leo kapendeza sana by the way Tracy. So hiyo kwanza nikuone hapa Tracy. Tracy kapendeza sana leo. Unaona mambo haya. Kwa nini hujamwashia taa Mr. Right?
Nishasema mwanaume unakuwaje mweupe?
No.
Huyo ni huyo jamani, nitakuja.
Si nikwambia mimi atakuja kuharibu wewe una fly sana.
Huyo ni mweupe huyo.
Mweupe huyu.
Mweupe. Ni mweupe.
Mweupe ni utakuwa mweupe huyo?
Mweupe ndio.
Mweupe ndio. Ni kweli. Bro, wewe mweupe au mweusi? Wewe mweupe mweusi?
Sio mweupe, ni maji makunde.
Sio mweupe.
Ana rangi. Yaani huyo ni mweupe.
Alafu mashavu kaa kimya. Anaongea vizuri.
Wewe unajiweka kundi gani? Tumia mic.
Sikia, yaani sio mweupe, yaani sipo katika weupe, sipo katika weusi.
Upo katikati.
Nipo katikati.
Wewe ndo maji ya kunde?
Yeah.
Au chok chok dongo.
Hapa sasa ndio nimeona.
Nipo katikati.
Umesikia? Gabi.
Sio mweusi, sio
huyo chok chok dongo.
Eh?
Chok chok dongo.
Ndio nini?
Kuna yule njiwa, unajua kumwona njiwa chok chok dongo.
Oya, Baf. Dondosha jina hilo.
Tracy, what's up?
Mama.
Ndugu wangu hata usijisubutu. Sina imani kabisa.
Bro, unajiamini au hujiamini?
Mimi bro najiamini kwa kila kitu.
Yes. Njoo hapa Tracy. Njoo hapa Tracy. Yes. Umeona Tracy lakini?
Tizama. Kaka, Mr. Right. Unamuona huyo? Ana vituko huyo. Ona. Ila huyo hapo, huyo akikukubalia, nye wewe utalala, tu hata utofanya kazi. Huyo mwenzako kwa mwezi anaingiza milioni 10.
Tajiri.
Na hela anayo, analima mpunga na mchele Morogoro.
Ana hela hatari.
Bro, ila nawe Tracy si ulegeza kidogo, wewe unakaza vipi mtu anakutongozaje hivyo umekuko usoni hivi?
Yaani kusema na kweli sio vitu vyangu. Katoboa masikio, matatu, yani sio vitu vyangu kabisa. Yani hata ukiongea vipi.
Kwa hiyo asihangaike.
Yaani asihangaike, yani hapana.
Yeye mwenyewe anasemaje?
Yaani cha kumaliza tu nitoe changu cha moyoni nisiumie, yani kamuona kaanza kuumia. Yaani short mimi nilivyomuona tu toka naingia, yani nilivyomwangalia nimemuelewa sana, nimetokea kumpenda sana. Yani kaona point yangu imelenga hapa. Lakini mwenyewe kama kanikataa fresh tattoo hizi, huwezi jua madhaifu yangu, huwezi jua undani wangu. Kutokana na tattoo zisikudanganye ukasema mwanaume yule muuni sana, huyu bisho sana, huyu kwa hivi. Unajua feelings zangu ziko vipi? Kutokana na mimi nimekupenda kwenye moyo, unajua moyo wangu utarecover vipi kwako. Lakini fresh ushaona hivyo tattoo, cheni nimetoboa sikio, sijatoboa sikio hizi za kuvaa tu. Lakini umeogopa tattoo, fresh.
Niko kutafuta mume sio brother man.
Nimejibuni?
Atafuta, amekuja kutafuta mume sio brother man.